Sabahalkheri wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Kumbuka ya kwamba katika kipindi chetu kilichopita tuliangazia kuhusu matumizi ya kwa, na kwa ina matumizi mbalimbali. Kwa tuliandika matumizi mbalimbali na kutoa mifano yao pia. Kwa hivyo matumizi ya kwa kuonyesha namna ama jinsi kitendo kilichofanywa. Vile vile kwa kuonyesha sababu, kwa kuonyesha kifaa ama chombo na kadhalika. Kwa hivyo leo tunaangazia, kumbuka ya kwamba kuanzia sasa tumemaliza silabasi na yale tunafanya ni marudio. Kumbuka ya kwamba nafanya marudio tukirejelea mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuletwa katika mtihani. Kwa hivyo wanafunzi na wasihi ya kwamba mshirikiane nami ili tuweze kuinjika katika kichungu kimoja. Leo nataka kuangazia kuhusu msamiati vikembe. Je, vikembe ni nini? Vikembe ni vitoto au viduchu vya viumbe mbalimbali. Ni vitoto au viduchu. Vikembe ni vitoto au viduchu vya viumbe mbalimbali, Vikembe ni vitoto au viduchu vya vikembe mbalimbali. Kumbuka ya kwamba kuna vikembe mbalimbali vya viumbe mbalimbali. Ifuatayo kama vile ifuatayo ni vikembe kama vile mfano kikembe cha ng'ombe, kikembe cha ng'ombe huitwa kikembe cha ng'ombe ni ndama, Kumbuka ya kwamba kikembe si neno geni kwako. Kikembe ni unasema kikembe au mtoto, vikembe, vitoto, vikembe ni vitoto vya viumbe mbalimbali. Kama vile kumbuka ya kwamba kuna mtoto wa ng'ombe, mtoto wa binadamu, mtoto wa nzi, mtoto wa ndovu, mtoto wa mbuzi, mtoto wa kondoo. Tunarejelea leo vikembe mbalimbali vya viumbe mbalimbali. Kwa hivyo mtoto wa ng'ombe huitwa ndama, au unasema kikembe cha ng'ombe huitwa ndama. Vile vile kikembe cha nzige, kikembe cha nzige ni kimatu, maige, tunutu, matumatu. Ni kimatu, koma, maige, koma, tunutu, kimatu, maige, tunutu, matumatu, funutu, matu, matumatu, matumatu, au funutu. Kwa hivyo kikembe cha nzige ni kimatu, uweze ukaita kimatu, maige, tunutu, matumatu au funutu. Kwa hivyo ina majina mengi sana haya, majina yote ni visawe, yana maana sawa. Uweze kusema kimatu, maige, tunutu, matumatu au funutu. Uweze ulizwa katika mtihani ipi si kisawe cha neno kimatu. Uweze kupatia maige, tunutu, matumatu, funutu. Unaweza kuuliza katika mtihani. Vile vile kikembe cha ndege, kikembe cha ndege.
Kikembe cha ndege au yuni au nyuni huitwa kinda. Kinda. Kikembe cha ndege au nyuni huitwa kinda. Vile vile kikembe cha kipepeo au nondo. Kikembe cha kipepeo, kikembe cha kipepeo au nondo. Kikembe cha kipepeo au nondo huitwa kiwavi. Kiwavi. Kikembe cha kipepeo au nondo huitwa kiwavi. Vile vile kikembe cha nzi, kikembe cha nzi, kikembe cha nzi ni buu. Kikembe cha nzi ni buu. Kikembe cha nzi ni buu. Vile vile kikembe cha farasi, kikembe cha farasi, kikembe cha farasi ni kitekli. Kikembe cha farasi ni kitekli. Kikembe cha farasi huitwa kitekli. Vile vile kikembe cha nyoka, kikembe cha nyoka, kikembe cha nyoka huitwa kinyemere. Kinyemere. Kikembe cha nyoka huitwa kinyemere. Vile vile kuna kikembe cha fisi. Kikembe cha fisi ni bakaya. Kikembe cha fisi ni bakaya. Vile vile kuna kikembe cha simba. Kikembe cha simba, kikembe cha simba ni shibli. Kikembe cha simba ni kibli, shibli. Kikembe cha simba ni shibli. Kikembe cha kuku, kikembe cha kuku ni kifaranga. Kikembe cha kuku ni kifaranga. Ilhali kikembe cha nguruwe, kikembe cha nguruwe, kikembe cha nguruwe ni kivinimbi. Kikembe cha nguruwe ni kivinimbi. Vile vile kikembe cha bata, kikembe cha bata ni kioyo. Kikembe cha pata ni kioyo. Kikembe cha pata ni kioyo. Vile vile kikembe cha sungura, kikembe cha sungura, kikembe cha sungura ni kitungule. Kikembe cha sungura ni kitungule. Kikembe cha sungura ni kitungule. Vile vile kikembe cha ndege, kikembe cha ndovu, kikembe cha ndovu ni kidanga. Kikembe cha ndovu ni kidanga. Kikembe cha ndovu ni kidanga. Kikembe cha mamba ni kigwena. Kikembe cha mamba, kikembe cha mamba, mamba ni crocodile, ni kigwena. Kigwena. Kikembe cha mamba ni kigwena. Kikembe cha mamba ni kigwena. Vile vile kikembe cha ngamia, kikembe cha ngamia namba 15. Kikembe cha ngamia, kikembe cha ngamia ni nirihi au nirigi. Nirihi au nirigi. Kikembe cha ngamia huitwa nirigi au nirihi. Vile vile kikembe cha paka, kikembe cha paka, kikembe cha paka, kikembe cha paka ni kibusi, kipusi au kinyaunyau. Kipusi au kinyaunyau. Kikembe cha paka ni kipusi au kinyaunyau. Vile vile kikembe cha mbweha, kikembe cha mbweha, kikembe cha mbweha, kikembe cha mbweha ni nyamawa. Kikembe cha mbweha ni nyamawa. Kikembe cha mbweha ni nyamawa. Kikembe kingine ni kikembe cha samaki ni chengo au kichengo. Kikembe cha samaki, kikembe cha samaki ni chengo au kichengo. Chengo au kichengo. Kikembe cha samaki ni chengo au kichengo. Kikembe cha nyani ni kigunge. Kikembe cha nyani, kikembe cha nyani, nyani ni kigunge. Kikembe cha nyani, kikembe cha nyani ni kigunge. Kikembe cha punda ni kiongwe. Kikembe cha punda, kikembe cha punda ni kiongwe au kihongwe. Kiongwe au kiongwe. Kikembe cha punda ni kiongwe au kihongwe. Kikembe cha farasi na bunda. Kumbuka ya kwamba kuna kikembe cha farasi na punda. Kikembe cha farasi na punda ni nyumbu. Nyumbu. Yaani kikembe cha farasi na punda ni nyumbu. Vile vile nimesema kikembe cha farasi huitwa kitekli. Farasi mwenyewe, farasi pekee huitwa kitekli, punda anaitwa kiongwe au kiongwe. Lakini kikembe cha farasi na punda huitwa nyumbu, huitwa nyumbu, huitwa nyumbu. Nyumbu, huitwa nyumbu, huitwa nyumbu. Haya. Vile vile kuna kikembe cha kondoo. Kikembe cha kondoo 22. Kikembe cha kondoo, cha kondoo ni kibebe, kibebe au katama. Na kibebe au katama. Mtoto wa kondoo huitwa kibebe au katama. Vile vile kikembe cha mbuzi, kikembe cha mbuzi, kikembe cha mbuzi, kikembe cha mbuzi ni kibui, kibuli au kibui. Kikembe cha mbuzi huitwa kibui, kibui au kibuli au kimeme, au kimeme, kimeme, kibuli, Kibui au kimeme. Vile vile kuna kikembe cha mbu. Kikembe cha mbu. Kikembe cha mbu. Kikembe cha mbu. Kikembe cha mbu huitwa kiluilui. Huitwa kilui. Huitwa kiluilui. Kikembe cha mbu huitwa huitwa kiluilui. Kikembe mtoto wa binadamu huitwa nani? Mtoto wa binadamu huitwa nani? Mtoto wa binadamu. Mtoto wa binadamu. Mtoto wa binadamu ni mwana. Mtoto wa binadamu ni mwana. Sema mtoto wa binadamu ni mtoto tu. Mtoto wa binadamu ni mwana. Vile vile kuna mtoto wenye wazazi wa rangi mbili, yani mweusi Mwafrika, mweusi na mweupe. Mtoto huyu huitwa nani? Mtoto wa wazazi wenye rangi mbili. Mtoto mwenye wazazi wa rangi mbili. Mtoto mwenye wazazi wa rangi mbili, rangi mbili. Hiyo ni mweusi, mweusi na mweupe, mweusi na mweupe. Huitwa nani? Huitwa chotara. Mtoto mwenye wazazi wa rangi mbili, mweusi, mtoto wa wazazi wawili wenye rangi tofauti kama vile mweusi na mweupe huitwa chotara. Chotara huitwa chotara au shombe. Chotara au shombe. Haya, mtoto wa wazazi wenye rangi, mtoto wa wazazi wawili wenye rangi tofauti kama vile mweusi na mweupe huitwa chotara. Huitwa chotara. Chotara, huitwa chotara, shombe. Haya, naam, tuendelee. Kikembe cha papa huitwa kinegwe. Kikembe cha papa 27. Kikembe cha papa, kikembe cha papa huitwa kinengwe. Huitwa kinengwe. Kikembe cha papa huitwa kinengwe. Vile vile kikembe cha nyuki, kikembe cha nyuki, kikembe cha nyuki, kikembe cha nyuki ni jana. Kikembe cha nyuki ni jana. Kikembe cha nyuki huitwa jana. Vile vile kuna kikembe cha chui. Kikembe cha chui 29. Kikembe cha chui, kikembe cha chui ni kisui. Kikembe cha chui ni kisui au kisui au kikembe cha chui ni kisui au chongole au chongole. Chongole. Kikembe cha chui ni kisui au chongole. Vile vile kuna kikembe cha mbwa. Kikembe cha mbwa. Kikembe cha mbwa. Kikembe cha mbwa ni kelbu au kidue. Kelbu au kidue au kibwa au kibwa. Huitwa kelbu, kidue au kibwa. Na kikembe. Vile vile mtoto wa njiwa ni kipura. Mtoto wa njiwa, mtoto wa njiwa ni kipura. Mtoto wa njiwa ni kipura. Kipura. Mtoto wa njiwa ni kipura.
Kikembe cha nyangumi ni kinyangunya. Kikembe cha nyangumi ni kinyangunya. Kinyangunya. Kikembe cha nyangumi ni kinyangunya. Kinyangunya. Vile vile kikembe cha fisi huitwa bakaya au kikuto. Naweza kusema bakaya au kikuto, hilo ndio niliongeza, nimesahau. Sasa kwa hayo sina la ziada ila kuwatakia siku yenye heri na fanaka hadi tutapokutana wakati mwingine. Asanteni kwa kushirikiana nami.